Vodacom, kazi ni kwako.
Siwezi nikachagua kwa kubahatisha. Kwa hiyo sikubahatisha kuwachagua ninyi. Nina imani kubwa na ninyi. Kwanza, karibu wote mlioko hapa zaidi ya 80% mmesoma vizuri, mna masters, na wengine wote mliobaki mna degree moja na experience za kutosha. Kwa hiyo siwezi nikachagua katika position ya mkurugenzi kwa kubahatisha. Ninajua fedha nyingi za serikali zinakwenda kwenye halmashauri za wilaya, na hakuna eneo ambalo kwa bahati mbaya fedha za serikali zimekuwa zikitumika ovyo. Na ndio maana mtaona katika mchujo huo wakurugenzi wa zamani waliorudi kutoka 185 wamerudi 60. 120 na kitu wote wapya. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapongeza wale 60 waliobaki, ninyi ni majembe kweli kweli. Kila mmoja nimechambua kweli kweli. Na ninaposema nachambua, nimechambua kweli. Ndio maana mimi sitembei. Saa nyingine nalala saa 8, saa 9 nikichambua. Na ndio maana nawaambia for sure, nafahamu kila mmoja wenu. Kwa hiyo ndio maana nasema nawapongeza, nimewaamini. Ni matumaini yangu imani tuliyoiweka kwenu mtakwenda na ninyi mkaitumikie vizuri. Kwa hiyo haya ya kutokushangiliwa kwenye mitandao, ninyi shangilieni wenyewe. Wanasema watachonga sana, mwishowe watachoka. Na mimi sikutaka wale nitakao kuwa nimewateua nishangiliwe. Na wala na ninyi hamuhitaji kushangiliwa. Mtashangiliwa na wananchi mtakao wafanizia kazi. Lakini mtashangiliwa pia na Mungu mtakapotimiza mapenzi yake, mtakapokuwa mnawatumikia. Kwa hiyo ninawatuma kwa imani kubwa, ndugu zangu, kafanyeni kazi. Wananchi wamechoka na kuteseka. Najua mtakapokwenda kule mtapata majaribu mengi. Majaribu yatakayokuja mbele yenu yakashindwe kweli kweli na yakalegee. Wapo wafanyabiashara watakao wajaribu, wako wanasiasa watakao wajaribu, na mengine mengi. Fedha nyingi za serikali zinaenda kwenye halmashauri, mabilioni ya fedha, kayasimamieni vizuri. Kuna fedha nyingi zitakuja za mfuko wa barabara, za road fund, kwa ajili ya kutengeneza miradi ya barabara. Msipokuwa waangalifu, mnaweza mkajikuta kila diwani ni contractor. Nataka niwaambie wakurugenzi, nimewateua mimi. Mkisimamia maadili yenu, hakuna atakayefukuzwa kazi. Wakakuchukie, lakini simamia maadili yako. Kasimamieni sheria, msijipendekeze kwa mtu. Kwa sababu nataka niwahakikishe hakuna mtu aliyepenyeza jina lake likapita.
Na aliyejaribu hivyo jina lake lilipotea na la huyo aliyempendekeza. Ninataka mkafanye yale tunayotakiwa kuyafanya. Kuna fedha sasa hivi tunapeleka kwa ajili ya elimu bure katika maeneo yenu. Kila mwezi tunatenga zaidi ya bilioni 18.777. Wapo wakuu wa shule ambao wengine wameshaziona hizi ni nyingi sana, wengine wameshaanza kuzitumia vibaya. Lakini wapo pia wakuu wa shule ambao wameanza kuwa wanaandika orodha feki ya wanafunzi kwamba ni wengi kuliko ile idadi kusudi aongezewe hela za capitation. Haya ni majukumu yenu. Halmashauri zenu zitahusika katika kukusanya mapato. Pamekuwa na tabia ya baadhi ya wakurugenzi kuingia mikataba na wafanyabiashara wanaowafahamu wao, na wao ndio wanakuwa wakusanyaji wa mapato, na percentage kidogo ndio inaingia kwenye halmashauri, percentage kubwa zinabaki kwa hao waliowaamini, na baadaye wanashare. Sina uhakika kwa utaalamu wenu kama mtashindwa kukusanya mapato kwenye halmashauri zenu. Katibu mkuu wa Wizara ya Fedha yuko hapa. Tuna EFD za kutosha. Haiwezekani serikali tunawahamasisha wafanyabiashara wawe na EFD halafu vyombo vya serikali havina EFD. Tena kwa vile katibu mkuu wa Wizara ya Fedha huko hapa, nataka hata kwenye wizara makatibu wakuu wote wa wizara za takato mama muwagawanye EFD tena wiki hii, ili wakaanza kuzitumia katika maeneo yao ya kukusanya fedha. Haiwezekani tunahamasisha pawe na EFD, mfanyabiashara lazima awe na EFD, sisi serikali hatukusanyi kwa kutumia EFD. Is a contradiction. Lazima tukatoe mifano. Kwa hiyo nitoe wito kwa ninyi wakurugenzi, ikiwezekana kwa kupitia Wizara ya Fedha pia muende na EFD mkiwa mnaenda kwenye halmashauri zenu, mkaanze kuzitumia katika kukusanya mapato kwenye halmashauri zenu. Elimu zenu, sura zenu na roho anavyonigusa kwenye moyo, ninaamini mtakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sitaki ifike siku moja niumie kwamba nilifanya makosa. Sitaki siku moja nijute kwamba kwa nini nilimweka huyu. Nitaumia sana. Nawaeleza ndugu zangu, nitaumia sana. Nimewaacha wengi, nimewachagua ninyi. Na nilimuomba sana Mwenyezi Mungu kwamba nisije nikamuonea mtu, lakini pia nisije nikampendelea mtu. Kwa dhamira hiyo hiyo, mimi naamini Mungu ametusaidia na wasaidizi wangu tumewachagua ninyi. Katekelezeni wajibu wenu.